الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Alwasail Almufida للحياة السعيدة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى وغفر له، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulisoma kikao cha mwisho tulichokaa utangulizi wa mshereheshaji Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, na leo biidhnillah taala tutaanza kusoma risala Alwasail Almufida lilhayati As-Saida. قال العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى وغفر له: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فإن راحة القلب وسروره وزوال همومه وغمومه هو المطلب لكل أحد، وبه تحصل الحياة الطيبة ويتم السرور والابتهاج. ولذلك أسباب دينية وأسباب طبيعية وأسباب عملية، ولا يمكن اجتماعها كلها إلا للمؤمنين. وأما من سواهم فإنها وإن حصلت لهم من وجه وسبب يجاهد عقلاؤهم عليه فاتتهم من وجوه أنفع وأثبت وأحسن حالا ومآلا. ولكني سأذكر برسالتي هذه ما يحضرني من الأسباب لهذا المطلب الأعلى الذي يسعى له كل أحد. فمنهم من أصاب كثيرا منها فعاش عيشة هنية وحي حياة طيبة، ومنهم من أخفق فيها كلها فعاش عيشة الشقاء وحي حياة التعساء، ومنهم من هو بين بينه بحسب ما وفق له، والله الموفق والمستعان به على كل خير وعلى دفع كل شر. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذه المقدمة لهذه الرسالة لخص فيها رحمه الله مقصود هذه الرسالة. هو utangulizi وهي رسالة الإمام السعدي رحمه الله تعالى. الإمام السعدي amefupisha katika huu utangulizi kutaja malengo yake katika hii risala, sababu anaandika kitabu ili wanaokuja baada yake wastafidi na kupata faida. Yeye ana malengo yake. Malengo yake nini katika kuandika kile kitabu? Kuna wengine malengo yao ni kusahihisha itikadi walizokuwa nazo watu ambazo si za sawa. Kuna wengine malengo yao ni kadha, pengine malengo yake ni kuwatanabahisha watu makosa katika jambo fulani, kwa mfano katika swala. Sasa yeye malengo yake hapa akayaeleza katika huu utangulizi. والغرض الذي من أجله ألفها رحمه الله تعالى, akaeleza malengo ya yeye kuandika hii risala rahimahullah.
Watadhammanat hadhihi almuqaddimatu umuran thalatha. Na ukiuangalia huu utangulizi kwa kifupi umekusanya mambo matatu muhimu sana ameeleza al-Imam Saadi. Al-awwal, jambo la kwanza, bayanu madari saada. Azungumzia hii saada yazungukia katika kitu gani? Saada na furaha na utulivu wa moyo. Wal aslu alladhi tartakizu alayhi wa tubna alayhi wa taqum. Kadhalika akaeleza msingi ambao saada hutegemea na hujengwa juu yake na husimama juu yake. Wa huwa rahatul qalb. Saada ni mtu kupata raha katika moyo wake. Wa anna madara saada rahatul qalbi wa tuma'ninatuhu, na kuwa saada yazunguka katika raha ya moyo na utulivu wa moyo. Bimaana mja akiwa na utulivu katika moyo wake bila ya kutizama kile kinachomzunguka, tuseme kwa mfano ni maskini au ni tajiri au ni kadha au ni kadha, tusitizame vyote hivi. Akiwa na furaha katika moyo wake, akawa na utulivu katika moyo wake, huyu tayari ameipata saada vile atakavyokuwa. Muhimu amepata ule utulivu wa moyo wake. Fatatarakazu as-saadatu ala istijlabi umurin lilqalbi bihaythu annaha idha dakhalat alqalba wa umira biha hasala almar'u as-saada. Kwa hivyo saada ukiangalia makini ni jambo ambalo huvutia mambo katika moyo kwa namna ya kuwa yakiingia katika moyo na kuamrisha ule moyo wa yule mtu, basi yule mtu hupata ile saada na utulivu. Wa idha iftaqadaha alqalbu fa inna as-sa'adata tatarahalu anhu mahma fa'ala min asbabin yuridu an yanala biha sa'adatahu. Na hivi vitu vikikosekana, basi ile furaha ya moyo huondoka, na vile atakavyojibidiisha mja kufanya kila sababu ambayo kwa sababu hizo aona atapata anachokitaka katika utulivu wa moyo, hawezi kupata. Fasaadatu madaruha ala rahati alqalbi wa tumaninatihi, kwa saada yazunguka katika raha ya moyo na utulivu wake. Wako katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, wakajaribu kila sababu wakaifanya kwa ajili ya kuleta ule utulivu wa moyo. Bimaana waweza kumuona amenunua shamba kubwa, akapanda mimea, akaweka sehemu ya kupumzika, akaweka sehemu ya kuogelea, sio kaeka nini, vitu vyote vyafanya. Asema nikiwa na dhiki mimi nitakwenda pale nikae, na aweza kwenda kukaa pale na ile dhiki bado yamfuata kule aliko. Kila sababu anayojaribu, ikiwa hatofuata zile sababu za kisawasawa, ule utulivu wa moyo hawezi kuupata, haupati kabisa. Na kila mmoja ana njia zake ambayo yeye aona ni sababu ya kupata utulivu wa moyo. Wengine waona, na haya tuliyataja katika mukaddima, kuna wengine waona jambo fulani ile ikilipata basi atapata saada, atapata utulivu. Nitawapeni mfano. Wako katika vijana ambao aona kuwa mimi nikioa nitapata saada na utulivu. Na kweli katika asbab pengine za kidunia ambazo mtu akiwa nazo hupata utulivu, mojawapo nini? Ni kuoa, akawa na mke akapata utulivu. Lakini je, kila mwanamke anayeolewa au niseme kila mume anayeoa ndio moja kwa moja tuweza kumpa dhamana kuwa atapata saada? Itategemea kule kuoa kwako, umeoa kwa malengo gani?
Kwa sababu gani? Kwa njia gani? Alafu pale ndani ya nyumba waishi vipi ili uipate saada? Kwa sio kuwa kile tunachofikiria kuwa ni saada moja kwa moja chaweza kuwa ni sababu na dhamana ya mtu kupata saada. Lazima afuate zile njia za sawa sawa. Al-amru athani mimma tadhammanathu hadhihi al-muqaddima anna asbab as-sa'adati thalatha. Jambo la pili ambalo lipo katika utangulizi huu ni kuwa sababu za mtu kupata utulivu wa moyo na saada ziko kwa namna tatu. Diniya, kuna sababu za kidini, wa tabiia, na kuna sababu za tabia, vile maumbile alivyoumbwa mwanadamu, akivifuata vile vitu apata saada. Wa amalia, na kuna mambo mja akiyafanya yawa ni sababu ya kupata saada. Amma diniya fasayati tafsiluha, ama tukizungumza zile sababu za kidini ambazo ndiyo sababu za msingi, hizo mbele huku atazibainisha Imam Saadi rahimahullah, min tahqiq al-iman wa dhikri ar-rahman wa tilawati al-Quran, kama kwa mfano kuihakiki iman katika moyo wa mwanadamu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Quran. Hizi ni sababu tutakuja kuzieleza insha Allah taala. Hapa tukizieleza tutarefusha, lakini zitakuja huko mbele. Wa tahqiq al-ubudiyyah lillah subhanahu wa ta'ala, ukahakiki ubudiyya, ukawa muabudu kikweli Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Wa hadha lubbu as-sa'adati wa ruhuha wa asasuha. Na dini au sababu za kidini ndiyo kiini cha furaha ya moyo. Lau kama watu wangelikuwa wajua, lau kama watu wangelikuwa wajua kuwa sababu ya kidini ndiyo kiini cha mtu kufaulu, ndiyo roho yake, ndiyo msingi wa mtu kupata utulivu katika moyo wake. Na hili jambo wengi katika watu hawajui, na hakuna watu wanaolihisi kisawasawa kama mtu ambaye alikuwa katika kufuru kwa mfano, kisha akaingia katika Uislamu. Huu mfano mara nyingi utamwona mtu aliyetoka kwenye kufuru akaingia katika Uislamu hushikilia dini ya Uislamu kisawasawa, na ukaona mabadiliko katika sura yake, katika mwenendo wake, katika mavazi yake, na ukamwona mpaka katika mazungumzo yake aonyesha ana raha katika moyo wake. Ile furaha haielezeki. Na kila anayefuata hizi asbab za kidini aelewa haya tunayoyazungumza. Kwa mfano, chukulia jambo la kuisoma Quran. Wakati mwingine nafsi yako, na mara nyingi nafsi iko hivyo, haipendi dhiki. Nafsi ya mwanadamu haipendi dhiki, yapenda starehe na raha. Na wakati mwingine bali ya kupeleka wewe katika maasi, kuwa ni kama kule ndio utapata utulivu wa moyo. Lakini ipinde nafsi yako ushike Qur'ani kwa mfano uanze kusoma. Nafsi haitaki, jilazimishe, sukuma, nenda juzuu ya kwanza, juzuu ya pili, kisha uangalie ghafla ile hali yako yaanza kubadilika moja kwa moja. Wakuta hali yako yaanza kupata utulivu na raha katika moyo wako ajabu. Mpaka wakati mwingine kama alivyotaja Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, walikuwa baadhi ya watu wa ibada wanapopata ile halawa na utamu wa ile ibada wanaoifanya husema, ikiwa furaha hii tunaoihisi sisi ndiyo furaha waliokuwa nayo watu wa peponi, angalia watu wa peponi, basi wako kwenye neema kubwa sana. Na ndio wakataja salaf kuwa hapa duniani kuna pepo, usipoingia pepo hii ya duniani hutaingia pepo ya akhira. Na ni hii saada inayopatikana kwa mja kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani asbabu tabi'iyya, sababu ya pili ni sababu tabi'i. Mithlu an yakuna al-insanu mathalan la yashtaki min illa, kwa mfano mtu awe hana maradhi, Mtu ambaye hana maradhi, alhamdulillah, ana raha, katika hali nzuri. Hii ni sababu tabii, sio kuwa mtu ana nguvu juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala huijalia kwa waja wake. Au mathalan laysa hunaka umurun dahamathu, hana mambo yaliyomvamia ghafla yakamtia dhiki. Au ghumumun hasalat lahu, hana mambo ya kumtia ghamu na hamu katika moyo wake. Fahunaka asbabun tabi'iyya, hizi ni sababu za kikawaida tu kimaumbile ambao Allah humjalia unamtaka. Wa hunaka asbabun amaliyya, yani yabdhuluha al-insan, na kuna sababu za vitendo, bimaana mtu huzifanya zile sababu, huzifuata zile sababu. Warubama takunu ba'dhuha asbabun dunyawiyya, na huenda nyingine zikawa ni sababu za kidunia. Mathalan yashtaghilu fi hirfatin au fi sina'atin yamla'u waqtahu fi ashya'in nafi'atin wa mufida. Kwa mfano, ana kazi fulani aipenda, apenda kufanya ile kazi yake, kwa wakati wake ule aushughulisha katika hii kazi ambayo ina faida yake ya kidunia. Kwa mfano, kuna watu naweza kusema wamuona mtu asukuma mkokoteni, kazi yake kubeba mzigo. Wewe ulioko kando ambao wafanya kazi kwa mfano nyepesi, ukimuona wamuona, ah, jamaa bwana abeba mzigo bwana, kazi nzito. Lakini ukamwona mtu ashika mkokoteni wake huku yuacheka, una raha, leo ninapata mzigo leo, habari ana na ile kazi yeye enjoy kabisa, apata furaha kabisa akifanya. Na mwingine ukamwona uza maembe mwenyewe, habari ana raha kabisa, aona leo maembe yenda kweli kweli. Na wewe ukakaa pale, dah, yule jamaa simama kwenye jua pale siku nzima uza maembe, kumbe yeye ana raha ile shughuli yake anayoifanya, furahia kabisa. Kuna baadhi ya watu ile kazi anayoifanya afurahia, apenda ile kazi anayoifanya. Na hii ni katika asbab za vitendo ambazo pia humletea mtu furaha katika moyo wake. Ni sababu humletea mtu raha, haswa ikiwa kile kitendo anachokifanya au ile kazi anayoifanya yaenda vile anavyotarajia yeye. Allah akamfungulia kwa mfano, ikawa yaenda kama anavyotarajia, basi ukaona ile kazi yake asubuhi aichangamkia, afurahi kabisa. Sasa jambo alipenda kulifanya. Qala wa hadhihi al-asbab ad-diniyya wat-tabi'iyya wal-amaliyya la yumkinu an tajtami'a illa lilmu'min. Naona hizi sababu, sababu za kidini, sababu za kitabia na maumbile, sababu za kivitendo, haziwezi kukusanyika isipokuwa kwa mu'min peke yake, Muislamu peke yake. Hii sababu zote. Amma ghairu almu'min qad yaf'alu ba'd al-asbab ad-dunyawiyya allati yahsulu liqalbihi biha shay'un min ar-raha wa shay'un min as-sa'ada, لكن السعادة الحقيقية لا تتم إلا بالأصل الذي هو السبب الديني الذي هو الإيمان وطاعة الرحمن والذل له سبحانه وتعالى. أسمى asiyekuwa mu'min huenda akafanya baadhi ya hizi sababu za kidunia ambazo kwa sababu hizi hupatikana ule utulivu wa moyo, sehemu katika raha. Kwa mfano ukamwona kafiri, ni kafiri kweli, lakini yeye ile kazi yake anayoifanya ya kidunia yuaipenda na ikaenda vile anavyotaka, ukamwona na furaha, afurahi ile kazi yake enda vizuri, apata sehemu katika saada, sehemu katika furaha. Asema lakini saadata alhaqiqiyya, lakini ile saada ya kikweli la tatimmu illa bil asli alladhi huwa sababu ad-dini alladhi huwa al-iman, haiwezekani kupatikana isipokuwa kwa sababu ya kidini, nao ni iman. Wa ta'atu ar-rahman, na kumtii Allah ar-Rahman subhanahu wa ta'ala, wadhullu lahu subhanahu wa ta'ala, na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah aba kama bayyana fi kitabihi an takuna sa'adatan illa bi ta'atihi. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kabisa mtu apate furaha iliyokamilika isipokuwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda utakapokwenda. Kuna wengine huona wao hupata utulivu wa moyo wakisikiliza mziki. Akisikiza mziki aona apata utulivu wa moyo. Na kweli ukimwangalia wamwona asikiza mziki, acheza, acheka cheka, furaha, yeye aona furaha. Lakini kiukweli ile furaha iko katika wakati ule tu yeye anaposikiza kile anachokisikiza na kurukaruka na nini, lakini baada ya hapo tu kinachofuata ni dhiki. Hana raha mpaka ende tena akatafute mziki asikize. Na kuna wengine usikize mziki ya ajabu ajabu, ile ngoma inayopigwa pale wewe ukisikia waona moyo wenda mbio, lakini yeye aona raha tena akacheza, habari ana uweza muone atembea peke yake, amvaa earphones barabarani huku yuacheza huku yuenda, yani kama ana raha. Lakini sio njia ya kutafuta saada hii. Mbele kule akimalizika tu kufanya hili jambo, aanza tena kupata dhiki, hana raha. Njia ya pekee ambayo itampa mja raha ni njia ya kidini, ya kiroho. Na ndio ukaona waweza kuhudhuria katika salatul jamaa kwa mfano, ukaswali, ukimaliza kuswali ukatoka nje ya msikiti kwa sura tofauti na ile ulioingilia nayo, kwa ule utulivu wa moyo unaoupata ndani ya ibada ya sala. Fa imma yatiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atoa dhamana kuwa mwenye kuufuata ule uongofu alioteremsha kwa mitume wake, fala yadhillu wala yashqa, huyu hawezi kupotea wala hatapata tabu. Bimaana ay yas'ad, atafaulu na kupata utulivu wa moyo. Wa mafhumu almukhalafa, ukitizama hii aya mafhumu ya kinyume chake nini? Anna alladhi la yattabi'u huda la yas'ad, yule asiyefuata ule uongofu hawezi kufaulu, bali yakunu min ahli shaqa, bali yatakuwa katika wale watakaopata tabu na dhiki. Hili ni jambo la pili. Al-amru thalith, jambo la tatu lilomo ndani ya huu utangulizi, mimma tadhammanatu hadhihi al-muqaddima, anna hadha an-nas min hadhihi as-saada mutafawit, sehemu ya kila mmoja katika hii saada yatafautiana, kila mmoja apata kwa kadri ya vile alivyo katika saada, kwa kadri ya vile anavyozifuata hizi asbab za saada. Minhum man asaba minha khairan kathira fa'asha 'ishatan haniyatan tayyiba, wako wale ambao wamepata sehemu kubwa zaidi ya saada, sehemu kubwa sana, wakaishi maisha ya raha mazuri ya utulivu kabisa, bimaana maisha yao wakaishi na raha kabisa. Hawa ndio wale walioko katika daraja ya juu kabisa. Wa minhum man akhfaqa, na kuna wale waliofeli, lam yuhassil minha shay'an, huyu hakupata chochote katika saada, faasha 'ishata shaqa, akaishi maisha ya dhiki. Na haya utayaona mara nyingi kwa kafir, aishi maisha ya dhiki tu. Kuna watu waishi maisha kila wanavyowaudhi wenzao ndio aona atafuta saada, dhiki tu, maisha yake yeye ni dhiki tu, hana raha. Wa minhum man huwa baina baina, yani taratan wa taratan, na kuna wale ambao wako kati na kati, bimaana mara nyingine huwa hali hii, mara nyingine huwa hali ya dhiki, mara nyingine hupata raha hivyo. Watawfiqu biyadillahi subhanahu wa ta'ala, na tawfiki iko katika mikono ya Allah.
Tutakana tumuombe Allah atupe utulivu katika nyoyo zetu. Wa huwa wahdahu almusta'an, yeye peke yake ndio kutegemewa na kutakwa msaada. Wal 'abdu yanbaghi alayhi an yalja'a ila Allah wa an yasta'ina bihi wa an yatawakkal alayhi, na mja yampasa juu yake akimbilie kwa Allah, atake msaada kwa Allah juu ya hilo, na amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta utulivu. Wa min ba'di dhalika yabni au yabdhulu al-asbab allati yanalu biha hadhihi as-saada. Kisha baada ya kuwa amtegemea Allah, amuomba Allah, ataka msaada kwa Allah, ndiyo ajengee au afuate zile asbab ambazo zitakuwa ni sababu ya yeye kupata furaha katika moyo wake, as-saada, kule kuipata ile saada. Kwa tutaanza kueleza insha Allah kuanzia kikao kitakachokuja asbab zile za msingi kabisa ambazo akiwa nazo Muislamu au akiwa nazo mwanadamu biidhnillahi ta'ala atapata utulivu na raha katika moyo wake, jambo ambalo kila mmoja wetu alikimbilia. Hakuna mtu hapa atasema kwa mimi sitaki raha bwana, nataka dhiki katika moyo wangu. Bali kuna watu hupatwa na dhiki katika nyoyo zao mpaka yampelekea yeye kwenda kuchukua maisha yake. Mara ngapi waje kusikia fulani amejiua, sababu ni dhiki anazozipata za kidunia. Akapanda sehemu ya juu akajirusha, wah, ankufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kunani? Yule jamaa bwana alikuwa na dhiki kweli kweli. Na ukamwona mwingine ambaye yale aliyokuwa nayo huyu alijiua, yeye pia anayo, lakini habari hana, mambo yake enda vizuri kabisa, ana utulivu na nini. Wewe tazama tu mifano kama hiyo utaiona kabisa. Waweza kumuona Muislamu huyu ampatwa na shida ambayo ampatwa nao huyu kafiri, huyu akaenda akajiua, yule Muislamu Allah akampa thabat, akatulia na akamuondolea zile shida alizokuwa nazo. Nani ambaye hana shida katika ulimwengu? Kwani mpepo hii? Peponi kule peke yake, la yusibuna fiha nasabun, kule ndio hakuna kuchoka, hakuna dhiki, hakuna. Lakini maadamu uko hapa duniani, basi jua uko katika nyumba ya ibtila, ni sehemu ambayo utaonjwa, uko kwenye mitihani hapa. Waulizeni watoto, mfano tu, yani mfano wa kidunia, waulizeni watoto wanaofanya mitihani shule, madrasa, uulize leo una raha wewe? Muulize leo una raha wewe na kufanya KCSE wewe una raha? Ana tension, hajui kitu kitakuja nkipi, swali gani, nishalisoma sijalisoma, nitajibu vipi? Hana raha, hana furaha kabisa, sababu ana dhiki. Sasa fikiria mtihani wa kidunia, yani wewe uache tu basi. Allah subhanahu wa ta'ala ana njia ameziweka katika huu ulimwengu, ukizifuata hiyo mitihani akufanyie wepesi. Si kuwa hutokuwa na mtihani, lakini hapa duniani sote tuko katika mtihani. Kila mmoja wetu ana mtihani wa kivyake. Na wewe shangaa ukisikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wanaopata mitihani zaidi ni mitume. Kwa hivyo nyinyi mnavyopata mtihani, nyinyi hamjui mitihani. Mitihani walioipata ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na wewe nenda kasome sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namalizia, utaona mambo ya ajabu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, alifanyiwa uadui, masahaba wake waliuawa, akafukuzwa katika ile sehemu aliyozaliwa na kuishi kutoka mdogo. Haya mambo yote angalia, dhiki, mtihani. Akafukuzwa, akafanya hijra kule aliyoko Madina kule pia hawakumwacha apumue, wakamfuata, akapigwa vita, akaingia katika jihad, vita baada ya vingine. Na huku tukirudi tukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tu, watoto wake wote wa kiume Walikufa akiwa wadogo, yeye akiwa hai awaona. Muulize aliyemkosa mtoto wake ambaye ashaishi naye na kuwa na mazoea naye, ile hali anayohisi katika moyo wake, ule mtihani na huzuni anayokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazika watoto wake wote kasoro Fatima radhiallahu anha peke yake katika uhai wake. Angalia huu mtihani Allah yompa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kushiba kwa mfululizo siku mbili. Haipiti siku moja mbili atalala na njaa mpaka ajikunja tumbo lake namna linavyokuwa tupu. Ndani ya nyumba yake auliza kuna chakula, aambiwa hakuna chakula, asema basi mimi nimefunga leo. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wasallam. Hii mitihani yote yampata. Waja wewe wasema una mtihani, na hakuna nyumba iliyokuwa na saada duniani wala haitatokea kama nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mja aliyekuwa na saada na utulivu wa moyo duniani wala haitatokea la min qabl wala min ba'd kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswa ni mfano mzuri. Tizama ile raha aliyokuwa nayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake, mpaka kusema yujibu ni tafaul, pamoja na mitihani yote anayoipata hivi, lakini ana dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani bwana mingi imempata. Sasa wewe chukulia mfano, mimi na wewe tuna nini basi? Basi tu siku moja biashara yake ampata hasara, kelele kweli kweli, watu hawapumui. Ah bwana, ah bwana, nini? We mara moja tu unaonjwa kidogo, waona hakuna mtu mwenye mtihani kama wewe. Sasa tutakuja kuzungumzia insha Allah taala sababu moja, mbili, tatu katika zile asbab alizozitaja al-Imam Sa'di rahimahullah taala rahmatan wasi'a, zinazofungamana na jambo la kuitafuta saada. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.